Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dini wa dunya. Thumma assalatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ayuha alikhwa almushahidun alkiram, ndugu zangu watazamaji, hapa leo tutakatuzungumze masala yanofungamana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukizingatia kwamba tupo katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ipo haja kwanza ya kuelewa mambo ambayo ni wajibu kuyatekeleza mtu ambaye ni mfungaji. Kuna mambo ambayo yanaitwa al-adabu alwajiba, yani nidhamu au mambo ambayo ni muhimu ambayo ni ya wajibu kutekelezwa na mfungaji katika saumu ya mwezi wa Ramadhani. Halafu kuna mambo ambayo ni nidhamu ya ufungaji lakini sio ya wajibu, ni mambo ya sunna. Sasa nitataja haya mambo ambayo kwanza ni wajibu wa mfungaji aweze kuyatekeleza. Jambo la kwanza kabisa, as-swala, ni kuswali, tena sio swala moja, as-salawatul khams, swala tano. Katika Uislamu tunajua kwamba swala za kuswaliwa za faradhi ziko tano, sio moja wala mbili wala tatu za mchana, ziko tano mpaka alfajiri. Na swala hizi tano zimepatikana mbinguni ambako Nabiuna Muhammad SAW salam aliitwa na Allah akabidhiwa mara ya kwanza swala 50, baadaye zikapunguzwa punguzwa mpaka zikafika swala tano. Sasa swala tano ndio swala ambazo za wajibu mtu kuzitekeleza. Sasa kwa mfungaji wa hasa saumu ya Ramadhani, atakiwa ni wajibu kwake kudumisha hizi swala, na hasa swala ya jamaa, swala kwa jamaa. Adhuhuri swali kwa jamaa, alasri kwa jamaa, magharibi kwa jamaa, alisha kwa jamaa, na pia swalatu subhi au swalatu alfajri aiswali kwa jamaa.